Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ndugu watazamaji, leo biidhnillahi azza wa jalla tutazame hali za msafiri akiwa safarini na saumu. Hukmu siyami lmusafir, hukmu ya kufunga msafiri. Msafiri ana hali tatu: ima iwe kufunga na kutofunga vyote ni sawa, yani kwa maana saumu haimsumbui, akiamua kufunga anafunga na asipoamua kufunga hatofunga. Yani kwa maana akifunga hapati matatizo, asipofunga hapati matatizo, kwa maana saumu haimsumbui. Huyu iliyokuwa bora ni kufunga, iliyokuwa bora ni kufunga, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Darda, anasema kwamba siku moja tulitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari zake, anasema kulikuwa na jua kali, fi yawmin harin, mpaka inafika time mtu anaweka mikono yake katika kichwa chake kutokana na ukali wa jua na ukali wa joto. Wama fina saimun illa ma kana min an-nabii sallam wa ibni Rawaha, hakukuwa katika sisi aliyefunga isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawaha. Watu wawili ndio walikuwa wamefunga, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Abdullah ibn Rawaha walifunga kwa sababu saumu ilikuwa haiwasumbui na wala haiwapi uzito. Hali ya pili, akila anapata wepesi, akifunga anapata uzito. Kwa hali yake basi huyu kula inakuwa ni bora, kwa sababu akifunga anapata uzito, anapata shida. Na ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko safarini alikutana na mtu mmoja wanampepea au wamemweka kwenye kivuli amelala. Mtume akauliza, vipi huyu? Akasema huyu kafunga. Mtume akasema laisa min albirri as-sawmu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Yani ikiwa mtu amefunga hali ya kuwa saumu inampa shida, iliyokuwa bora kama wewe saumu inakupa shida wakati wa safari, iliyokuwa bora ni wewe kufungua. Ama yule ambaye saumu haimpi shida, huyu iliyokuwa bora ni afunge. Hali ya tatu, ayashuqa alayhi saum mashaqatan shadida, ni mtu kumpa saumu shida na matatizo makubwa, akapata matatizo makubwa. Fa saum fi haqihi haram, saumu katika haki yake inakuwa ni haramu, kwa sababu yeye akisafiri saumu inampa shida, anapata nini, anazimia. Huyu bora yani ni haramu kufunga, na kwa haki yake inakuwa ni wajibu ale katika hiyo hali ya safari yake. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.